Kuna time ambayo Diamond Platnumz alifunguka kwamba hapendi kabisa kumwona mwanaye Tiffah anajihusisha na mambo za kimuziki, japokuwa baba unaweza kumrithisha mwanao baadhi ya vitu, ila kitaalamu zaidi mimi nilisikia kwamba kwa asilimia kubwa mambo ya akili na nini watoto huwa wanarisi kwa mama, lakini mambo za vipaji vipaji hizi bwana, wazee huwa tunahusika sana. Sasa ukimtizama Tiffah Dangote, pamoja na kwamba baba yake mzazi Bwana Chibu Dangote Diamond Platnumz alifunguka kwamba hatamani kumuona mwanaye huyu anajihusisha kabisa na mambo za kimuziki. Hii sababu ni kwa sababu yeye mwenyewe pia amepitia mambo mengi kwenye mziki na anafahamu mbanga zilizopo huku kwenye game la kimuziki, ambako dada zetu kila siku tumekuwa tukisikia wanafunguka yale wanayoyapitia, ikiwemo basi kuombwa sana ngono na vitu vingine ambavyo vinakuwaga si vizuri kwa hawa brother zetu producers, yani kina Raiza. Nimetoa mfano tu, I don't mean kwamba Raiza ndo moja kati ya washikaji ambao wanajihusisha sana, lakini kwa sababu ni producer basi nimekupa mfano tu. DJs pia wamekuwa wakijihusisha sana. So Diamond bwana alisema hapendi kabisa kuona mwanaye anajihusisha na mambo za kimuziki kwa sababu hatamani watoto wake wapitie yale ambayo anayaona yeye kwenye game hili la Bongo Flava. Sisi tunafikiri kwa sababu yeye amekuwa na jina na mtonyo wa kutosha, watoto wake inawezekana wasipitie yale ambayo ameyapitia baba yao, au vipi? Unadhani Tiffah kama ataamua kufanya music kwa Diamond Platnumz inawezekana akamkataza au atabresi tu kwa sababu ndo hivyo mtoto ashaamua kufanya, kwa sababu kipaji kipo kwa baba na mtoto anaweza akalisi kutoka kwa mzee wake na baadaye ikawa ni passion yake, yani kimemkaa kwenye damu. Nafikiri Chibu yeye anatamani kumuona Tiffah anakuwa msomi tu, unajua zile baba mwanamuziki, lakini hatamani kuona mwanaye anafanya mziki. Sijajua kuhusiana na watoto wake wa kiume kama atakuwa hatamani, lakini nafikiri kwa Tiffah because ni mtoto wa kike, basi kuna kitu kina make sense. Anyway, leo ukimtizama Tiffah anachokifanya kupitia video clip ambayo imepostiwa hapa hapa kwenye TV yako, unaona the way ambavyo binti amekuwa na kipaji cha muziki. Yako mengi ambayo amekuwa akiyafanya yanahusisha sana muziki. Tumekuwa tunakutana mara kadhaa akiwa anacheza nyimbo kama hivi ambavyo unaona na ana perform fresh sana kiasi kwamba watu wengi wanatamani kuona basi binti anaingia huku upande wa pili kwenye game aweze kukiwasha kama babake vile ambavyo anafanya. Mtazamaji, niseme tu kwamba ninafurahi pia kuona maoni yenu, lakini pia unaweza kuandika zaidi maoni yako kupitia sehemu moja tu hapa Gossip Unlock hapo chini. Before sijafika mbali, niko na maoni kadhaa ya raia ambao wamemshuhudia Tiffah akifanya kwake. Miongoni mwa hao anaitwa Muna Love. Muna Love, hii ni akaunti yake nafikiri ambayo amekuwa akiitumia pia. Nafikiri amefurahishwa basi na uchezaji wa Tiffah ambao alikuwa akicheza hii nyimbo na the way ambavyo alikuwa akionyesha uwezo binafsi. Unajua zile wataalamu wanasema uwezo binafsi ama juhudi binafsi. Sasa sisi tukisema binti kipaji hana hapa tutakuwa tunadanganyana kwa sababu tunachokiona sijui. Alafu bwana, kuna time ambapo Diamond Platnumz mwenyewe alisema kuna mmoja kati ya nyimbo za kwake ambazo amemshirikisha mwanaye Tiffah, anaitwa pia Esma Platnumz. Yeye amesema miguu nasibu mtupu, yani hiyo miguu ya Tiffah the way ambavyo imesimama, watu wanasemaga miguu fimbo au vipi? So unajua vile miguu ya brother kaka ilivyo, so kimcheki Tiffah pia unaona miguu fulani ya kwenda. Moja kati ya mtoto wa Chibu ambaye hataki hata kuhangaika na haya ma DNA, basi Tiffah hawezi kumwacha ama ukamtoa kwenye his number hapa. Anaitwa Wilonda by TZA. Yeye anasema mtoto wa Foa. Foa ni first of all, yani ni jina la albamu mpya ya Diamond Platnumz. Tushaambiwa inajulikana kama ama itakwenda kuitwa First of All. Lino TZ see you my man amesema talented like Hafaza. Anaitwa Mr. Foa pia. Diamond sasa hivi bwana aka yake moja anaitwa Foa, yani First of All. Anaitwa Vio Mom, yeye anasema tell your mom to adapt my daughter and myself. Dada. Hatari sana. Basi sawa, tuachane na hiyo, tuendelee na maisha. Mami Israeli anasema who sang this song? Nafikiri ni nyimbo ambayo alikuwa anaimba Tiffah hapo, amependa Basi mpaka ametamani kujua ni nani ambaye ameimba hiyo nyimbo hapo bwana, au vipi? Mambo ni mengi sana, but nilikuwa nakuonyesha tu namna ambavyo vitu vinaenda. Anaitwa Wile Dangote amesema hem, tuonyeshe vile unachezaga kama babako. Hatari sana. Lengo la kukusogezea hii story mtazamaji, nitaka nifahamu ni kwa namna gani ambavyo unadhani Tiffah itakuwa ngumu kuto kujihusisha na muziki, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda na zinavyozidi kukua amekuwa akifanya mambo ya kimuziki kwa wingi sana, yani zaidi na zaidi, siku zinavyozidi kwenda mambo yamekuwa yanaongezeka maradufu. Kwa hiyo I wish to know unadhani ni kwa namna gani basi Tiffah anaweza akakwepa game la muziki, kwa sababu babake amesema hatamani kuona mwanae anafanya muziki huu, japokuwa Chibu anatuchanganya. Mbona ulisema upo na collab ambao umefanya na mwanao Dangote? Sasa swala ni moja tu, mimi naitwa Samba na nitarudi hapa cause niko na good news pia kufahamisha mtazamaji wa Chama la Wana, yani JWSIP. See you next time, as I told you before, mimi nyumbani kwetu TZ wananiita Samba.